Teach them Jesus. Waonyeshe Yesu. Wakiwa na Yesu utavaa kila nguo. Wakiwa na Yesu utavaa kila aina ya suti. They will always be saying, "I am going to visit my daddy." Amen. Kana amka asubuhi nawahangaikia, jioni nawahangaikia, kesho yake nawahangaikia. Come out of that. Wamama, Bwana asifiwe. Toka ndani ya hayo maneno, toka ndani. Don't find time of blaming your children. Find time of praying for your children. Pray for your children every morning. Ombea watoto. Bwana asifiwe. Wakiwa wadogo, hata kale kenye kanakaa kuchanganyikia, simama nako kakienda shule, adjust bag yake, mwambie profesa na kutabiria amani ya Yesu. And you'll see professors in your home. Christianity is real. Christianity is about Jesus. Christianity is about forgiveness. Forgive. Forgive. Nani huyu umebeba? Forgive. Forgive. Samehea. Aliwasamehe. He forgave them. Psalm 34 verse 18 says, "The Lord is nigh unto them that are broken heart, and saveth such as be of contrite spirit." Wale watu ambao mioyo yao imepondeka, wameumizwa, Bwana yu karibu nao kuwaponya na kuwainua, kuwaponya na kuwatenda mema. Bwana asifiwe sana. Praise be to God. Psalms 147 verse 3 says, "The Lord healeth the broken in heart and bindeth up their wounds." Wapendwa, kidonda hakiwezi kupona kisipooshwa. Bwana asifiwe sana. Moyo huu usipooshwa na neno la Bwana hauwezi kusamehe. You will not be different like your great great grandfather of mine who stayed in the bush and didn't know about Jesus. Lakini tuko kwa time ya technology, si ndio? Kwa mtandao hata unaweza Google. Simesikia vijana wana Google Meet, yaani meeting wanafanyia kwa Google, yaani kwa hewa, lakini meeting iko. Na imagine technology imekuonyesha vile maisha yameendelea, na bado una behave kama wale watu ambao